Dada Jacky, karibu sana.
Asante sana.
Kwanza nakuona una smile sana toka umefika kwenye hichi kituo.
Mm. Ana smile mno yani.
Namuona anacheka kweli.
You got a smile face.
Mm.
Jacky, umetokea wapi?
Ni mwenyeji wa Iringa.
Mwenyeji wa Iringa.
Yeah.
Okay, sisi umetusikia wapi?
Mimi taarifa zenu nilisikia miaka ya nyuma sana huko. Kwa hiyo lile wazo lilibaki kichwani.
Wapi huko? Ulizisikia kwa nani?
Kwa dada mmoja hivi tulikutanaga pale Mlimani City.
Ah, sasa Mlimani City wamekuja lini?
Miaka hiyo ya nyuma ndo huyo alikuwa rafiki yako nadhani. Dada mmoja hivi jina lake alikuwa anaitwa kama Happiness vile.
Ni rafiki yake nani?
Na wewe hapo mkawa mnaongea hapo.
Ah, rafiki yangu.
Mimi nilikuwa kwenye gari lake nilikuwa nafanya naye kazi. Ndio nilikufahamu pale. Na mkawa mmepeana wenyewe maelekezo. Mimi wazo likabaki, nikawa tu nimetamani kichwani kwangu kwamba siku moja nitakuja kutafuta nifanye na wewe kazi. Okay, yeah.
Okay. Kwa ulikuwa unafanya kazi gani hapo mwanzoni?
Kwa huyo dada. Kwa hiyo dada nilikuwa nafanya kazi za ndani.
Ah, ni kazi za ndani pia. Na ulifanya naye kwa muda gani?
Ndio. Nilikaa naye miaka kama 3 kama sio 4 kasoro.
Okay. Baada ya hapo?
Baada ya hapo nikaondoka, nikarudi nyumbani. Nikakaa tena kidogo nyumbani Iringa kabisa.
Nyumbani Iringa sasa.
Nikakaa nyumbani kule miaka tu ya kutosha, tena nikarudi kutafuta maisha.
Kwa hiyo kwa nini ulirudi nyumbani?
Kulingana na sababu zilizokuwepo.
Hebu sogea hivi, maana umerudi nyuma yeye. Kaa hivyo, ehe.
Kipindi kile nimerudi
Au ulipata mimba ukaenda kuzaa?
hapana, nilienda kuolewa.
Okay. Ehe, wadada na kuolewa. Ehe.
Alifanya kazi miaka 3 akaona muda wa kuolewa ndio huu.
Akaenda kuolewa. Hakuna ubaya kuolewa, lakini yani issue ni kwamba unaacha kazi, unaenda kuolewa, unakuwa mama wa nyumbani, si ndio? Hiyo ndo issue hapo. Yani nataka hapo ndio shida kubwa ya wanawake wengi. Mpaka sasa hiyo style yani natamani kweli ife. Hata sisi kwenye mradi, hujaona dada nani yule alikuwa analipwa 300,000 akasema, ah, mimi naacha kazi naenda kuolewa.
Mm. Yeah. Yeah, alikuja juzi.
Tunamuuliza wewe unaacha kazi? Huyo alokuja juzi. Unaacha kazi kweli unaenda kuolewa? Yani tena wako excited.
Mm, sana. Au mwambie, yani muda huo umshauri ashauriki, ni anawaza hiyo ndoa.
Lakini wasichokijua. Sasa tumuulize dada Jacky, kwa nini amerudi mjini tena kutafuta afu karudia kwenye kazi za ndani? Ehe.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi, muda hautoshi.
Mambo ni mengi, muda hautoshi.
Muda mdogo.
Muda mdogo. Tupe habari mama. Labda wadada wenzio huko wanaweza kutulia wakafanya kazi.
Mm.
Hata kama wataolewa, lakini uolewe ukiwa
Kabisa.
Kazi, unaweza kujitegemea kiuchumi.
una mipango na mipangilio. Unaweza kujitegemea, unaendelea na biashara, unakuwa na kazi. Yani unaendelea kutengeneza pesa hata kama uko kwenye ndoa. Ili hata kama ile ndoa ikiyumba, ikasambaratika, wewe hauanzi tena na moja.
Mm.
Maana unaporudi tena upya huko WADADAcenter kwenye kazi za ndani, inakuwa tena unaanza moja.
Ni kweli unaanza moja.
Ehe.
Wakati nimeolewa huko nikapata mtoto, lakini ile ndoa tena haikudumu.
Haikudumu. Shida kubwa ilikuwa ni nini?
Shida kubwa ni baina ya familia yangu na familia ya kwake.
Jamaa.
Yaani familia ziliingilia kati?
Familia hazikutaka sisi tuwe pamoja.
Kwa nini? Kwani familia ndio zilitaka mwe pamoja? Wewe mpaka unaamua kurudi Iringa ukaolewe. Ulipelekwa na mzazi wako au ni wewe mwenyewe uliamua?
Yaani familia zile kuna jambo liliibuka la ugonjwa. Nadhani ataona kama mtairusha. Huyu mume wangu mimi alipata ugonjwa lakini uliokuwepo haujulikani. Tukaenda hospitali tunapima, tunaambia kitu kingine, tunaambia kitu kingine, hivyo hivyo. Tukaenda mpaka tukaishiwa na zile akiba zote tulizokuwa nazo ndani.
Na wewe tena ndio ulikuwa tegemezi. Wewe ulikuwa mama wa nyumbani.
Mimi mama nyumbani na nina mtoto mdogo.
Ehe. Na una mtoto mdogo na unayemtegemea ni mume wako, na mume ndio
Alafu anaumwa ya.
Anaumwa.
amepata janga.
Aha. Kwa hiyo janga hiyo.
Ehe, fedha zote zimeisha, hawezi kufanya kazi.
Kwa hiyo zimeisha, na nini na nini. Sasa mambo ni mengi kama nilivyosema.
Mambo ni mengi kivipi? Kwa hiyo ulimkimbia au mlikuwa mnapata vipi sasa pesa za kuendelea kumhudumia mume wako na wewe na mtoto?
Sikumkimbia.
Ndio maana hapo ndo tulipofikaga mwafaka
Achana.
wa kuachana, kana kwamba tulikaa tukajadili sasa hapa tunafanya nini. Ndo babake mzazi aliingilia kati akasema, wewe rudi nyumbani,
Wewe sasa kwenu.
Kwenu, na wewe urudi nyumbani.
Rudi nyumbani kwenu.
Kwa hiyo kila mtoto ashike njia ya kwake.
Yake. Mtoto wenu sasa mnampasua katikati au?
Mtoto Sasa hiyo ndio ilikuwa changamoto kubwa, lakini tunamshukuru Mungu ni mwaminifu. Mtoto mimi niliondoka naye, nikarudi naye nyumbani. Na nilivyorudi nyumbani tena changamoto nyingine zikainuka za familia, wewe unataka urudi kule, lakini kwa sababu kule tumeshapatana, kwa hiyo ndo niliamua kurudi wapi? Mjini tena kutafuta maisha na mtoto.
Mtoto sasa umemwacha wapi?
Mtoto tena nimekaa naye mpaka akafikisha darasa la pili kwa kupambana. Lakini corona ilivyoingia mwaka 2021, ndipo tena nilimpeleka kwa baba yake akaendelea na masomo.
20.
Kwa baba yake. Kwa baba yake alikuja akapona.
Na baadaye kuondoka tu mimi kama vile mimi ndo nilikuwa nimeleta janga la familia.
Yaani ulivyoondoka wewe akapona.
Akapona kama mzima kabisa.
Alikuwa anasumbuliwa na nini?
Ugonjwa huu kuelewekaga mpaka leo kwa sababu
Alikuwa hawezi kutembea au ni ugonjwa wa namna gani?
alikuwa anaumwa kichwa afu na tumbo. Likianza tumbo kuuma hapo, mkimpeleka hospitali mtaambiwa na minyoo ya mwamweba, lakini dakika 5 zikipita mkimpima tena mtaona ugonjwa mwingine. Lakini tena ikibadilika kichwa wakipima wataona magonjwa mengine, ila tena wakirudia baadaye hakuna ugonjwa wowote.
Ila wewe ulivyoondoka
Yaani nilivyoondoka tu mimi akawa mzima.
akawa mzima. Au sasa wewe huoni kama ndio ulikuwa ni stress?
Mzima kabisa. Na mimi ndo nikawaza kabisa, nikajipatia jibu.
Ni hela, yani sio huyu
Kwa hiyo
Stress kwamba kuhudumia familia, hawa baba wanajikaza, lakini ukweli ni kwamba Mungu sio mjinga alivyosema kwamba anawafanyia msaidizi.
madam, ni stress za hata kuhudumia familia hawezi. Msaidizi.
Sasa wao wanamgeuza yule msaidizi anakuwa ni tegemezi.
Tegemezi.
Mzigo ukishamwelemea ndio magonjwa kama hayo yananyanyuka sasa.
Yanaanza.
Kwa sababu unapokuwa na mawazo kupita kiasi ni ugonjwa.
Lakini wakati huo tulikuwa sio kana kwamba nilikuwa tegemezi ile kabisa kwamba sina, hapana, nilikuwa na uwezo hata wa kushona, kufanya nini.
Kushona.
Ya, nadhani tu ni kitu ambacho kilitokea, japo nisingependa sana kiongeleke hicho.
Ila bana, kupitia hii mimi unajua kwa nini napenda hichi kipindi dada Jacky? Kwa sababu ni kipindi kinachogusa maisha ya watu. Na mimi nimekuwa nikishauri sana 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 wanawake, na pale ambapo inagusa ndoa pia huwa napenda kushauri. Kwa hiyo mimi nikipata story ambazo ni halisi, unajua unaweza kuongea vitu kama mada havina nguvu, lakini anapokuja mtu akakwambia mimi nimepitia hiki, pale ndio pale pale na wewe unapiga kwenye mshono pale pale.
Unapatia nondo.
Kwa hiyo wewe unaweza ukasema kwa mfano hai, kwa sababu wewe ulikuwa na kazi mjini, umekuja umefanya kazi zako za nyumbani, lakini pap ukaacha kazi ukaenda kuolewa.
Na watu wanaelewa zaidi kwenye mfano hai, huu mfano
Na ulivyoenda kuolewa, dada Jacky, hukwenda kama mtu ambaye na wewe unakwenda kuchangia maendeleo ya ile familia. Kazi zako ulikuwa unazifanya by the way, ambacho ndio wanawake wengi sana wanalelewa hivyo. Unajua kila mtu, na hata hizi elimu tunazilaumu leo ni kwa sababu ndivyo tulivyofundishwa.
tengenezwa.
Mifumo yetu ya elimu imetufundisha soma upate nani, upate kazi. Umeona, soma uende ukaajiriwe, sio soma uanzishe kampuni yako. Hapana, soma nenda kazi.
Ambayo kwa zamani it was okay kwa sababu waliokuwa wanasoma ni wachache, lakini kwa watu tuliofikia hiyo haiwezekani tena.
Kila mtu anasoma, so nani atakupa ajira, nani atamwajiri nani? Lakini ingekuwa soma, angalia jamii yako ina matatizo gani, then wewe leta suluhisho.
Nenda katatue, kalete suluhisho.
Kila mtu angekuwa na biashara, kila mtu angekuwa na kitu anafanya, kwa sababu angekuwa anaangalia kuna shida gani kwenye jamii,
Na suluhisho ndo ajira, yaani mtu ambaye ana solution ndio ajira hiyo.
si ndio? So kwa wanawake sasa wamekuwa wao wanapofanya biashara, zile hela huwa hazihesabiki kama pati ya familia. Yaani ni hela yake, akiamua kusaidia familia aamue, which is really bad. Kwamba hiyo sasa inambebesha mzigo mzito mwanaume, akiamini labda hilo ndio kusudi la Mungu. Ya, kusudi la Mungu kwamba mimi kama baba nibebe majukumu yote, lakini unakuta kipato chake hakitoshelezi.
Akiwezi.
Ni wangapi ukiangalia wanaume walioweza kufanikiwa kusimamia familia kwa 100% katika, yani tuseme katika wanaume 10 ni wangapi? Wengi wana vipato vya kawaida. Mtu analipwa mshahara let's say laki ngapi au milioni, hata kama milioni 2.
Wanaishi kwenye nyumba sijui wanalipa shilingi ngapi, bado sijui wanataka waendeshe na kigari, bado mtoto anatakiwa aende kwenye shule za mabasi ya njano, bado wao wenyewe wanataka sijui jamani, haiwezi kutosha.
Kodi hizo. Kuna maisha fulani pia.
Na hao, hilo ndio kundi kubwa sana la watu. Watu wengi wako huku chini. Kwa hiyo kama wako huku chini, mimi nimefanya research yangu kabisa kupitia neno la Mungu, kupitia yule Mungu aliyetuumba, kwamba sisi wanawake ni wasaidizi. Na imani kabisa hapa wote kwanza tunaongea lugha moja, ni Wakristo.
Kabisa.
Kwa hiyo tunajua nafasi ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nani? Si msaidizi wetu?
Msaidizi wetu.
Anatusaidia nini Roho Mtakatifu? Ukitaka kujua anatusaidia nini, angalia kazi alizokuja kuzifanya Yesu Kristo. Kwa sababu baada ya yeye kushukiwa na Roho Mtakatifu baada ya ubatizo, pale ndipo alipoanza huduma yake.
Alianza huduma.
Angalia mambo aliyoweza kuyafanya kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Sasa mwanamke ni Roho Mtakatifu katika mwili. Maanake Roho Mtakatifu yupo katika ulimwengu wa roho, haonekani, yeye ni roho, si ndio? Lakini mwanamke, kwa sababu mwanaume ameletwa kama kiongozi, amewekewa msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu katika mwili. Then ukianza kuwaza hapo, ndio utakapoona kwamba wewe hupaswi kumtegemea mwanaume. In fact, wewe una uwezo mkubwa, kwa sababu mwanaume anaweza kukupa mbegu zake, akatoa tu sperm zake, alafu zile sperm zake wewe ukazigeuza zikawa mtoto, kiumbe kikazaliwa. Umeona hiyo nguvu ulionayo dada Jacky? Kwa hiyo kama mwanamke anaweza kubadilisha mbegu ya mwanaume ikawa mtoto katika kila kitu, wanaume waliogundua hiyo nguvu kwenye uchumi wa mume wako, kwenye kila kitu,
Na maana anaweza kutengeneza mtoto kwenye uchumi wa mume wako, afya, kila kitu, yani familia.
kwenye familia unaweza.
Na kwenye Bible za Kiingereza madam imeandikwa helper. You know helper ni mtu ambaye ni unamsaidia, yani helper lazima uwe na uwezo kwanza mkubwa
Yeah, that's what I'm saying. Ndio maana nimesema hilo neno msaidizi na nikachukua mfano. Yaani toka nilivyokuja kupata ufunuo huo wa Roho Mtakatifu, mimi siku hizi yani huwa nateleza tu na hiyo kuwaelimisha wanawake nafasi yao, ili wakiijua wasiendelee kuwa mzigo katika familia, wasiendelee yani sijui nisemeje, kwa sababu kuna wengine wanasema mume wangu ana kila kitu, lakini kuna watu ghafla waume zao wanatoweka.
wa Roho Mtakatifu.
Wanatoweka kwa magonjwa, wanatoweka kwa kifo, wanatoweka, wanapata changamoto. Mfano hai huyu hapa Jacky, mume wake aliumwa. Na mimi nataka nikuhakikishie moja ya ugonjwa uliokuwa unamsumbua ni stress. Stress kwamba nina mke na mtoto na kazi, labda kipato hakitoshi, na bado familia yao.
Na mtoto na wananitegemea yani.
Kumbuka wanaume pia wanakuaga na mzigo wa familia nyuma, sijui unaelewa. Ndio maana ilikuwa rahisi sana tu familia kusema jamani, mama we, hebu rudi kwenu kwanza.
Kila mtu kwao.
Na ulivyorudi ule bwana, ule mzigo
Ukaishi.
akautua na akapona, magonjwa yote yakaisha. Wewe unasema wewe sijui ulikuwa na nini? Wewe unafikiri ulikuwa na nini? Ulikuwa na pepo? Hamna. Kwa hiyo mimi nafikiri wanawake wanatakiwa wasikimbilie ndoa wakaacha shughuli za kiuchumi.
Utafutaji.
Yani unapoingia kwenye ndoa ujue unaenda kwenye majukumu. Na katika yale majukumu wewe hupaswi kuwa golikipa, usiende kuwa tegemezi. Napenda sana kumtolea mfano mwanamke wa Mithali ya 31. Kwa sababu ukisoma stori yake unaona namna ambavyo yule mwanamke alikuwa ni mjasiriamali, ni mpambanaji, na hata mume wake alikuwa anamuona heri, anamuona msaada. Na sisi tunatakiwa kufanyika msaada kwa waume zetu kwenye familia zetu. Sasa of course najua wanawake wanasema wanaume ukianza kufanya hivyo ndani ya familia wanatoka huko wanaenda kuhangaika na michepuko, wanawake wanahofia sana kwamba watakapoanza
Wana wenyewe wanachangia.
kuchangia kwenye familia ni kama wanawafanya wanaume wanakuwa watawalemaza. Wanaume wanasema wanaume huwa wana pull out, sasa zile contribution zao zinaenda pembeni kwa sababu anaona mwanamke si anafanya kila kitu, basi anatafuta mchepuko pembeni ana. Sasa huyo ni mwanaume ambaye haitambui nafasi yake. Huyo ni mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu. Ni mwanaume ambaye hajitambui yeye ni nani ndani ya hiyo familia. Na ukiwa na mwanaume wa hivyo una hasara. Yaani una shida kwa sababu wewe utashindwa kuperform majukumu yako. Kinachomfanya mwanamke yani ajisikie yani ni mwanamke ni msaidizi ni pale unapokuwa msaidizi, sio golikipa. Ukianza kuwa mchwa, Unajua mchwa kazi yake, unaiona mbao nzima kumbe ndani imelika. Wanawake ambao wanakwenda kuchukua mali za wanaume kwa maana ya kuzifuja,
Una drain yani
hausimami kwenye nafasi yako. Ni mpaka pale mwanamke anapokuwa msaidizi, anapoweza kuibadilisha mbegu ya mwanaume kuwa mtoto, anapoweza kuatamia wazo la mume wake na lile wazo likatanuka. Kuna wanaume wengi wamefanikiwa kupitia wanawake, kupitia wake zao.
wake zao, yaani asilimia kubwa ya.
Na hiyo ndio meaning kabisa, maana halisi ya mwanaume kuletewa msaidizi. So labda tu cha muhimu ni kwamba unapochuzi mwanaume, uchuzi mwanaume ambaye ana hofu ya Mungu. Huyo ndio ambaye ataendelea kusimama na familia, kuiongoza familia, na hata pale wewe unapokuwa msaidizi kwake hawezi kutoka kwenda kuangaza huko nje eti kwa sababu mke wangu anachangia.
Anachangia
No, pale ambapo mlikuwa mnaenda hatua 5 mtaenda 10.
10,
Mlikuwa mpange nyumba mtajenga.
nitajenga,
Mlikuwa muwe na gari moja au hamna gari mtanunua gari.
nitakuwa gari
Hivyo ndivyo maana ya halisi ya kwamba wawili ni bora zaidi kuliko mmoja.
kuliko mmoja.
Yeah. So dada Jacky, nashukuru sana, nimependa sana. Nimependa sana, napendaga sana hizi stories za wadada wanaokuja hapa kwa sababu wengi moto unakuaga umeshawaka, lakini ni kwa lengo zuri kwamba tunajifunza kutokana na stories za watu wengine na wale wengine ambao bado hawajafanya hiyo mistake. Kwa mfano wadada ambao wako makazini sasa hivi, hakuna haja ya kukimbilia kuolewa ukamtegemee mwanaume. Kuolewa ni jambo zuri, lakini panga mipango yako.
Kuolewa kaolewe.
Unapoenda kuolewa, make sure una mipango ya kiuchumi pia, kwamba hautaenda ukae tu umtegemee mwanaume alafu ukae baada ya miaka 2, 3, 4, 5 tena uje uanze kutafuta kazi. Wengine wanatafuta kazi wakiwa na vitoto vichanga. Ukiuliza nini? Sasa hivi yani maisha yamekuwa ni magumu sana, sina kipato, kwa hiyo naweza kuja na mtoto? Hapana, huku Wadada Center huwezi kuja na mtoto. Na hata watu wengi wanaotafuta wafanyakazi wa ndani hawawezi kukubali dada ambaye ana mtoto.
Hawezi.
Kwa sababu kikawaida utalisha mtoto wako, utalisha wa bosi.
Hawezi. Mtoto wako akilia na wabosi analia, unafikiri naturally lazima umchukue wa kwako.
Utachukua yupi?
Ya, kuna kipindi ilitokea, wacha niseme ili nikumbushe. Nilikuwa nimeajiriwa mahali kaomba na mtoto.
Na mtoto? Oho, Jackie.
Lakini yule akawa na watoto wawili, alafu na mimi wa kwangu, jumla na kwa ngapi?
Watatu.
Watatu. Sasa wa kwangu ni mvivu kula, ila wa bosi hana shida.
Ukimpa bosi
Anaanza na wakwake kwanza.
Hapana, na roho nzuri, namshukuru Mungu.
Kwa hiyo unamwacha wakwako.
Wa kwangu naachana naye, namwacha kabisa, alafu nashika wa bosi.
Kweli?
Bosi wake watamaliza, nitawaogesha, watafanya kila kitu vya kwao vyote, nitasimamia homework, watamaliza.
ndio
Wakishamaliza, wa kwangu ni mwishoni, nimeshaosha vyombo, nimeshafanya nini, ndo wa kwangu sasa wewe.
Ndio unaenda kumlisha.
Na kama atakataa, naambia ukatae, naenda kuendelea kwanza na jukumu langu, nishamaliza tutajuana kabisa, nimeshafunga mkataba wa kazi yangu.
Kweli?
Sasa kuna mwaka ambao nilipambana, ila imenikuta na ninaelewa mazingira, kwa hiyo ila siwashauri wa dada ambao bado wayafanye hayo, ni ngumu, yani sio rahisi.
sasa ina maana naona hata hapo unavyoelezea maanake mtoto wako alikuwa anapata shida, si hali kwa
Yeah.
Sio rahisi kwa mtoto, na haribu akili yake.
wakati.
Sawa kabisa.
Yani kuna mambo mengi, shoti kuna uchungu.
Yeah.
Kuna uchungu mkubwa, lakini sasa unakuwa hauna namna, lazima uzingatie huku ili uweze kupata pesa ya kumlea wa kwako, kwa sababu ukizingatia huyu utakosa kibarua.
Hauna namna dada. Huyu wa kwako. Unapoteza kazi.
Kwa hiyo sio rahisi, ila nilipambana na nikaweza miaka 3 kasoro pia mpaka akaenda shule na mpaka ilivyoingia ile changamoto ndio niliposema baba sasa hapa nipokee.
Kabisa, nakuelewa. Nipokee mtoto.
Mimi hapa nimepambana, kile huku nakoendelea nitafeli kabisa. Mpokee mtoto aweze kuendelea na kusoma.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu amemaliza la 7 mwaka huu.
Wow, ameshakuwa mkubwa.
Anaendelea vizuri.
Yuko kwa babake.
Ameshakuwa, yuko kwa babake, anaendelea vizuri.
Wow. Wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wow.
Kwa hiyo mambo ni mengi, ila wadada mimi ninachowashauri watulie tu.
Watulie.
Watulie, wasikurupuke kupambana na mtoto na mizunguko ya watu ambao hawana elimu kubwa ni kazi.
Ni kazi dada, ni kazi kubwa.
Yeah. Na ukapata neema labda ukaajiriwa katika familia yenye watoto pia ushukuru Mungu, lakini hakikisha unafanya kazi iliyokupeleka pale. La kwako liweke hata kama litakuwa linakuuma.
Weka pembeni ili uweze kufanya kazi vizuri, upate pesa za kuendeshea huyu wa kwako. Ila ukiwa unaangalia wa kwako afu unaacha huku taharibu, mwisho wa siku utaendelea kuhangaika.
Sawa sawa.
Ila mimi kwa miaka ile sikuhangaika kwa sababu nilikuwa najielewa.
Ulikuwa unajielewa.
Kwa hiyo nikapambana kwa bosi alafu nikaacha wa kwangu, lakini japo niko naye. Kwa hiyo jioni ikifika tunabebana, tutaenda kulishiana nyumbani
Ah, kwa hiyo ilikuwa ni kazi ya kwenda na kurudi.
na kurudiani. Nilikuwa nimepanga, kwa hiyo naingia asubuhi 11 pale nafunguliwa geti na kuondoka sana.
Ehe.
Ila wakati naondoka sana nahakikisha nyumba ni safi, vyombo vimeoshwa, kila kitu, kila kitu, na nguo za kesho watoto kwenda shule ziko tayari.
Eh. Ehe.
Na maana hiyo saa 11 ninavyoingia ni ile kuchukua sufuria na kuiweka jikoni ya chai, mikate na vitafuno nishaandaa, nikaweka hapo, labda kama kuna nini nishaweka wakati naondoka jioni.
Eh. Ehe. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikifika pale ni rahisi tu, na nawaamsha hawa, nachemsha maji, wanaoga, wanaondoka, naendelea pia na usafi mwingine basi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo
Experience unayo.
Muda mrefu, miaka 20.
Jembe. Okay. Hongera, hongera sana ya, lakini kwa kweli kwa wadada kama utasikiliza ushauri utakusaidia, ila kama hautausikiliza hakuna shida. Hamna shida. Yaani haya unayoyasikia hapa uta experience. Kwa sababu
Atakuja da Joyce, naomba nije na mtoto
unajua Mungu ametuwekea neno lake ili litusaidie tuende vizuri kwenye haya maisha. Ndio maana ametuwekea maelekezo yake, maagizo yake, kila kitu. Maana akasema asiyefanya kazi na asile.
asile.
Lakini sisi wanawake hatufanyi kazi, tunakwenda kubweteka kwa wanaume, alafu tunataka kula.
Tunataka kula.
Basi utakipata unachokitafuta. Haya, Mungu wetu kwanza tu ametuonyesha kwa mfano. Kabla hajamuumba mwanadamu, aliumba mbingu, akaumba dunia, akaweka huko kila kitu.
Akaiweka bustani kila na akaweka katikati ya bustani na kila kitu.
Ambayo ina kila kitu. Wewe unaenda kutafuta mtoto, huna ulichomwandalia chochote, alafu unatarajia mambo yaende vizuri. Kwa hiyo tungekuwa tuna study vizuri karakta ya Mungu na neno lake alilotuwekea, mimi nakuhakikisha tungekuwa tunaenda vizuri kwenye haya maisha. Lakini kwa sababu hatusikilizi, tunaweka huku tunasema, ah, bana, hebu niache bana, neno kitu gani? Basi wewe unaenda kwa kubahatisha. Wanasema unafanya kama experiment,
Majaribu, fanya majaribio.
Unafanya majaribio.
majaribio
Haya, sasa haya majaribio.
Matokeo yake ndio yanakuwaga magumu kumeza.
Ndio hiyo kwamba yani hakuna. Hata kama dada Jacky kaongea hivyo, wewe usifikiri ni kirahisi. Wewe fikiria ufike kazini saa 11 uondoke saa 4
sio rahisi.
Saa 4.
usiku, na hapo una mzigo wa mtoto. Na hapo mtoto wako mwenyewe ni msumbufu wa kula. Lakini kile kibarua unakihitaji. Kwa hiyo inabidi ulazimike umwache mtoto, usimpe muda wa kutosha ili kile kibarua usikiharibu. Jamani, sio rahisi. Bado ukasema huyu mtoto namwacha kwa bibi yake, si ndio? Au si kwa babu, kwa ndugu jamaa. Wewe mama unaondoka, mtoto bado mdogo. Wakati Mungu alikusudia watoto hawa wazaliwe, tuwalee sisi wazazi ili tuweze kuwapa malezi. Sasa unapokiacha kitoto huko, si kwa baba, kwa babu, kwa bibi, unafikiri hauna uchungu unaosikia kama mama?
Chungu unausikia sana.
Unausikia tena mkubwa.
Unausikia. Kwa sababu mimi mwenyewe watoto wangu bado nikiwaangalia hivi naona bodi sipeleki. Ngoja kwanza niwe nao. Yaani naona bado wanahitaji mimi kama mama yao niwalee, niwaelekeze namna ya kuingia kwenye hii dunia. Si unaelewa? Lakini tunazaa tu watoto, hatuwaandai vizuri, alafu tunatarajia waende huko duniani, wakati Yesu mwenyewe alisema jamani, hawa sio wa dunia. Hawa wako ulimwenguni lakini sio wa ulimwengu.
Lakini
Kwa hiyo inabidi sisi tuwaelekeze namna gani ya kuingia kwenye huu ulimwengu. Matokeo yake watoto usipowaelekeza ndio unakuta wanakutana na mabangi, wengine ndio wanaingia kwenye ushoga, wengine ni wezi, wengine ni yani vurugu mechi. Why? Kwa sababu sisi hatukufuata mwongozo wa Mungu kwamba tukitaka kufanikiwa humu duniani tufuate haya aliyotuwekea na sio yale tunayoyakuta wapi huko duniani. Haya jamani, mimi nimemaliza. Dada Jacky, karibu sana.
Asante sana.
Wewe nakuona ni mpambanaji, na kwa kuwa moto ushawaka
Asante sana. Asante.
ni rahisi, anatakiwa anajua anachokitaka.
Hapa si tunasemaga kichaka kikiwaka moto, wapambanaji unawaona. Kuna wadada wakija unaangalia unasema hapa sijui kama atatoboa. Lakini kuna lile ukiliangalia hivi unasema hili jembe.
Yaani yupo hapo anajua alichokipata.
Hili huyu anajua alichokifuata. Sio tena wa kudanganyika, akutane sijui na bodaboda Au bwana gani amwambie bwana Jacky sasa inakuwaje?
Hapana.
Hamna. Hayo tayari
Kashatoka huko. Anajua hiyo michezo hapana.
Kwa hiyo dada Jacky bwana karibu. Hata hivyo bado unajua kila mtu amepangiwa safari yake.
Asante sana.
Kwa hiyo na imani huu ndio wakati sahihi sasa wa wewe kwenda kujenga uchumi wako, KUJIJENGA vizuri, labda ndio hivyo.
Kabisa.
Kila mtu anaandikiwa njia yake, unajua. Na mimi mwenyewe sikusoma hizi shule zao hizi.
Nasi
Ndio maana naamini kabisa kwamba Mungu alitaka nisisome hizi shule zao ili nikija kuambia unaweza kufanikiwa bila kwenda kwenye hizi mifumo hii, waone kweli mbona mimi naendesha maisha yangu, mimi sio tegemezi.
Waelewe
Umeelewa? Mimi sio tegemezi na sililii ajira ya serikali. Ninaziona fursa kwenye jamii yangu za kutumikia watu, za kuhudumia watu. Kwa hiyo Mungu alitaka nije kufanya hivi, na ili nije kufanya hivi ndio maana hakunipitisha kwenye hizi shule zao za
mifumo ya kawaida iliyozoeleka.
Usije akasema yule sikasoma yule. Mimi nina la saba kama la kwako, ambalo wengi wanaolalamika hawana kazi, hawana biashara, wengi mna darasa la saba. Lakini basi hata wewe uliosoma chuo, kama una chuo alafu bado unalalamikia ajira, na kuna Joyce Kiria ambaye hakufika chuo, hakufika sekondari, aliishia la saba na maisha yake anayaendesha. Huoni kama wewe kuna there is hope? Yaani huoni kama wewe una chance zaidi kwamba sasa you can do better?
Yeah. Can do better, yani.
Yeah, that is my point. Kwa hiyo jamani, haya, karibuni sana Wadada Center. Fursa ndio kama hizo zote ziko za kumwaga. Njoo ndugu yangu, tafuta kipato. Njia sio moja. Usikariri kulilia serikali, mwisho uchukie serikali, uandamane, uvunjwe miguu. Si ndio?
Mambo tafrani.
Mambo mengi, utaenda kuvunjwa miguu huko au hata kufa kwa ajili ya akili mgando. Fursa zimejaa kibao. Mungu ametupa nchi yetu nzuri, nchi ya amani ambayo imejaa fursa nyingi. Kwa hiyo ni wewe tu ubadilishe fikra zako. Acha kudanganywa na watu ambao wameshiba na wenye tamaa, si ndio? Inabidi uridhike pia na nafasi yako. Mungu anampangia kila mtu kwa wakati wake. Leo hii kuna yule aliyopangiwa kukaa hapa serikalini, hawa hata kukaa kwenye urais. Sio zamu yako, subiri zamu yako na we Mungu atakupangia. Lakini kuleta kusababisha mavurugu utatufanya sisi Wadada Center hapa tushindwe hata kuna ni uongo.
Tukose namna ya kufanya biashara.
Utafanyaje biashara vurugu zikianza? Haiwezekani, huwezi. Kwa hiyo jamani, njooni huku, hela zipo. Fanyeni kazi, kazi zipo, biashara zipo, fursa zipo, njoo kafanye kazi. Mungu ametupa zawadi kubwa kabisa. Kwanza utulivu, amani yetu. Pili, akili na nguvu. Hiyo ndio mitaji mikubwa. Hayo mengine hayo ni mambo ya ziada. Tena Sulemani alisema ni upepo tu. Mwisho wa siku unaangangania na vitu ambavyo utakufa utaviacha. Hivi hiyo ni akili gani?
Ni bora wakaja hata kujua kujitengenezea future zao, kujitegemea kiuchumi. Alafu unajua mtu akishakuwa na uwezo wa kujitegemea kiuchumi, mambo mengine mengi anayaepuka. Lakini ukishakuwa sasa ndio hela una.
Na kujitegemea, usiwe na tamaa. Akila tamaa, ukishaanza kusema mbona fulani ana Rolls Royce, ni tamaa ambayo Rolls Royce mwisho wa siku kwanza utakufa utaiacha. Wewe kwa nini usirizike tu? Sisi tulifundishwa sala moja simple, omba mkate wa kila siku. Hivi unajua neno mkate wa kila siku? Wewe umeamka asubuhi umekunywa chai? Kama mchana unapata chakula, jioni unapata dani. Haya mambo mengine ni upepo, tunajilisha upepo, matokeo yake ndio tunaanza kuleta vurugu za kutaka kuharibu amani ya nchi yetu. Haya, message sent and delivered. Jamani, Oktoba tunatiki, kwa herini.
Yeah.